Naweza nikasema kwamba hawana nidhamu hata kidogo. Hivi kwa mfano watoto wa Mudi hawana nidhamu hata chembe, hawafai tena.
Nani hawana nidhamu?
Hata wachezaji ambao wanaenda kumwaga wino katika dirisha hili dogo, naweza nikasema hawasomi nyakati. Hivi kwa mfano, ndugu yangu Ngwale, unamwachaje kwa mfano Baleke? Kwa mfano hata we mwenyewe unamwachaje kwa mfano Baleke? Na ukiachana Baleke kuna dhambi nyingine wamekuja kuitenda, unamwachaje mzee wa saluti aka Phiri? Unamwachaje kwa mfano? Alafu watoto wale bado watu wanamfagilia yule kocha, anasema kocha yuko vizuri. Mimi naweza nikasema kocha yule mwana kulitafuta mwana kulipata na atalipata kweli kweli. Unamwachaje nani? Yaani tena dirisha dogo lisingekuwa limefunguliwa, lisingekuwa limefungwa. Yaani watoto wale sema wamekuja kuacha dirisha ile lilivofungwa pap, alafu wale linatoka barua pap kwamba wameachwa. Lakini alright, kama wangetamka wazi wazi tangia mapema kabla dirisha dogo halijafungwa, yani wangewacha pap. Bwana, yani tungefanya kama kuwasogeza tu, njooni huku muitumikie timu ya Yanga.
Kumbe wangekuja kwenu.
Kwa sababu hivi ndugu zangu, hivi unamwachaje Baleke kwa kosa gani alilofanya? Jamani, hebu tuchukulie ule ukweli kabisa. Wala wachezaji wengine wale ndio tunaweza, kuna wachezaji kama wawili na wenyewe maana pale lile fagio lile limepitishwa kama la watu wanne hivi. Lakini mimi nazungumzia ambao miamba hii hapa kina Baleke ni mchezaji bado alikuwa mzuri, anafunga magoli mazuri, Mzee Saruti anafunga magoli mazuri, lakini mwisho wa siku tunakuja kushangaa. Yani mpaka mimi mwenyewe nimeshtuka, mpaka Putin ameshtuka kule. What is this is a Simbilisi? Unamwachaje Baleke kwa mfano? Unamwachaje Phiri kwa mfano? Yani dhambi ambayo wamezitenda watoto wa Mudi kwa wachezaji wale wawili, hakika siku ya kihama katikati ya mbingu hapo lazima apigwe makofi na malaika. Haiwezekani. Watupe sababu ya kumwacha kwa mfano, yani ule uamuzi naweza nikasema ni uamuzi mgumu na uamuzi mgumu na uamuzi wa kikatili kweli kweli, kwa sababu unavyomwacha Baleke, toa sababu umemwacha kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi ndo alokuwa kinara wa ufungaji wa magoli. Ukija kwa Phiri, na ndio alikuwa mzee wa saruti, na kuna jamaa mmoja kwa watoto Mudi linajiita mzee la saruti. Ha, leo hii sasa Phiri kaondoka, anajitaja mtoto wa watu alikuwa anajiita mzee wa saruti. Kwa mfano hata nyewe tuulizane sisi wenyewe jamani, unawaachaje wale watu watoto wa Mudi katika makosa ambao wameyatenda au wamechukua uamuzi mgumu? Ni ule pale madhambi yao ya kina ya Baleke pamoja na Phiri yatakuja kulipwa kwenye ligi kuu. Yani kocha yule ninavyokueleza kwamba kayapalia makaa mwana kulitafuta mwana kulipata. Na hizi sasa watoto wa Mudi wamemtega kwa sababu yeye amesema kwamba Baleke na Phiri hawataki, si ndio hivyo? Kwamba anataka alete wachezaji wenye kutetea ubingwa, si ndio hivyo? Ina maana yule kocha mpaka anawacha wale wachezaji amelenga kwenye swala la kuchukua ubingwa na amelenga kwenye swala la kwenda labda kufuzu robo finali ya klabu bingwa, kuingia nusu finali na finali. Sasa nachukulia mfano huu hapa mchicha yule ambaye mimi namgeuza na amekuwa kama spinachi. Sasa kwa mfano sasa ametolewa klabu bingwa, ligi kuu amekosa, ana kakiti gani na kuwaeleza watoto wa Mudi, kwa sababu benchi lile kalivunja yeye mwenyewe, wachezaji wale kawavunja yeye mwenyewe, fagio lile kalipitisha yeye mwenyewe. Akikosa ubingwa anawaeleza nini viongozi wa watoto wa Mudi? Anawaeleza nini mashabiki? Yake ya Mungu, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Lakini aliyeingia ni bora zaidi bwana.
Mimi naweza nikasema pale wanasema kwamba wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, naweza nikasema amepotea njia kwa mchezaji yule ambaye mimi nimemwona, kwa sababu watoto wa Mudi hawa, mchezaji yule mimi nimemuona tangia jana. Yaani I say sisi tumemchukua mu Ivory Coast striker hata
Angalia hapa, angalia kwanza, subiri hapa kwanza. Huyu Fred Michael amecheza michezo 17, ana goli 14, assist 4.
Wa kwetu huyo.
Kahusika. Huyu wa Simba huyu Fred Michael, ambaye wameshauriwa na Drogba.
Wa nani huyo? Wa kwao. Huyo mu Ivory Coast.
Drogba kawashauri.
Unajua bwana, unajua mpira una mambo ya kikatili, unaweza ukakuta huko alikotoka. Sasa izungue kwenye mechi hizo za mwisho, inategemeana ilikuwa mwaka gani na katika msimu gani. Unajua kila msimu bwana, kila timu inaingia inasema, kila timu inaingia msimu huu kwamba timu hii msimu huu nyota imeng'aa kwake. Sasa msimu mwingine unakuja timu hii msimu, naweza niwakumbusha kuna vitimu vingine vingine unakuta kwenye msimu unakuta imeenda vizuri, msimu huu ukakuta ikaenda kabolonga bolonga. Sasa ambao huyo mchezaji ambaye amemsajili wa Ivory Coast ambao anasema striker hatari huyo. Sasa unaweza ukakuta kwenye misimu ile ambayo iliyopita unaweza ukakuta kang'aa. Sasa tunakwenda sasa, amekuja Tanzania hii. Tanzania hii tunaijua sisi wenyewe. Kwa sababu watoto wa Mudi ukiangalia wachezaji wao wote wanawachukua kwa historia. Ukimwanza yule mchezaji ambaye amemsajili juzi juzi mwenye vilasilasi alifanya majani ameenda kucheza Zanzibar, ambao nimemuona mle ndani anasema si mkata fyunzi, mimi nikamwona kama mkata majani tu. Yaani alikuwa anazunguka na kaptula tu ndani mle. Ametoka mle mpira umechezwa dakika 90, amegusa mpira mara 10 tu. Sasa Wala hawajasajili mchezaji, yani wala wamesajili historia kwamba alimkaba Messi sio akaomba maji, sio amemkaba. Sasa yule nikimwangalia anasema amemkaba Messi sio mpaka kaomba maji, sio kaomba po. Inategemeana Messi siku hiyo nani Ronaldo. Siku hiyo aliamkaje amkaje. Kama nilivyokutoleaga hata mfano siku moja nikwambia Nchimbi alikuwepo Yanga, sisi tumekutana pale Shabala Bibi Nchimbi siku hiyo nyota imeng'aa kwake siku hiyo.
Akawapiga tatu.
Katupiga tatu, naambia mimi mwenyewe nimekaa nimedua nikasema Nchimbi huyu wa polisi anatufunga tatu peke yake, ndo anaingia Molinga anaenda kusawazisha ile goli. Kwa hiyo Yanga pale wakaingia kingi sasa, wakamsajili Nchimbi. Nchimbi mpaka msimu unakwenda kuisha na goli tatu. Mpaka akamwacha sasa hivi yuko Songea na lima magimbi huko. Sasa hata yule mchezaji wamemsajili historia bwana. Nimemwona Zanzibar kule kwenye mechi mbili anazunguka tu na bukta ndani.
Baba Karisari.
Nimekwambia hivi hana maajabu yule jamani, subirieni ligi ianze jamani, ligi sijui inaanza lini maskini wa Mungu. Sasa tukiachana na yule mwenye historia aliyosema sijui kamkaba sijui Ronaldo mpaka kaomba po. Sasa mchezaji huyu mwa Ivory Coast, unajua wale watoto wanatuiga sisi. Baada ya kuona sisi tumemsajili striker hatari la kimataifa kutoka Ivory Coast, na wao wenyewe wakaenda Ivory Coast. Sasa inategemea na Ivory Coast ipi. Unajua hata Dar es Salaam hii kuna Dar es Salaam Posta na kuna Dar es Salaam Majoe. Kwa hiyo Dar es Salaam Posta ni kule mjini, Majoe ndio huku niko mimi. Sasa wale watoto wa Mudi wameenda kumsajili yule mchezaji striker wao yule, wameenda wamekuja huku Majoe, alafu mimi nimemsajili mchezaji kutoka labda Posta. Hebu angalia, mimi nimemsoma sana yule kijana wetu yule striker yule. Yule mwamba ni hatari. Moja kati ya video unaambiwa golikipa alikuwa anapigwa chenga, anakwenda na mabeki 7-7. Jamaa anafunga mpaka magoli ya ulimi. Sasa ni hatari hiyo, ni kwamba lile striker ni hatari tena, hatari na nusu.
Anafunga nini? Magoli ya ulimi.
Nimekwambia lile jamaa linafunga mpaka magoli kwa kutumia ulimi. Eh bwana, nimekwambia tangia mimi nilivyoona Yanga ameposti usiku ule jana mimi sikulala. Nikaanza kulifuatilia moja baada ya nyingine kwenye baadhi ya mechi zake. Yule jamaa ni hatari. Yule jamaa anakusanya na kijiji. Yule jamaa anaondoka na watu. Yule jamaa anaondoka na mjumbe, mwenyekiti. Yale anaondoka na kijiji chote na anakwenda kumning'iniza mtu. Yaani anapiga vyenga kama alivyoning'inizwa mtoto wa Mudi kwenye kombe la Mapinduzi kule. Unamwona yule mchezaji wa Mlandege yule? Sasa hivi hatumuiti Mlandege, anaitwa Mlasimba. Unaona jinsi alivyoondoka na kijiji cha kina na wachezaji watoto wa Mudi. Unaambia kaondoka na wachezaji kama 8, golikipa 9 na kaenda kawawamba kule. Unachomoa chomoa himo. Kwa hiyo huyu sasa tumemleta sasa. Nikiangalia baadhi ya video alikuwa anaondoka na mjumbe, mwenyekiti, raia, na anakwenda na wawamba. Anapiga chenga mpaka golikipa anakwenda na wawamba. Jamaa anafunga magoli mpaka ya ulimi. Yule jamani hatari. Sasa Yanga ile ambao tulimdundaga Simbilisi chuma 5 ilikuwa ina striker. Ambao striker watoto wa Mudi walikuwa wanambeza, ambao ni ndugu yangu Muhe yule. Nani yule? Mzize.
Mzize.
Tulikuwa wanambeza na kusema Yanga hii wanakwenda kukutana na Simbilisi. Wanamtegemea striker wao Mzize. Tunajipigia tu. Tukaenda kuwanyoa chuma 5, yani striker yetu tunamtegemea Mzize. Sasa leo hii sasa uongozi wa Yanga tulikuwa tukilia sana mashabiki. Mpira tulikuwa tunaupiga mwingi lakini umaliziaji ukawa butu. Unaona bana? Lakini ingawa tulikuwa tunapata matokeo. Lakini sasa viongozi wa Yanga baada ya kuona kile kilio chetu tunamtaka striker. Striker. Yaani wimbo wetu ulikuwa striker, striker, striker. Yanga hawanaga umbambamba. Engineer sasa ile kupost post picha akiwa huku, akiwa kule, akiwa huku, hatimaye sasa aingia Ivory Coast, nchi ambayo inaupiga mwingi na ambayo inafanyika michuano ya kimataifa ya AFCON. Kwa hiyo na sisi tumekwenda kule kule ambayo inafanyika michuano ya kimataifa ya AFCON na timu yetu ya taifa ambayo inaanza kurusha kwa taifa leo na mchezaji tumeenda kumchukulia kule. Sasa yule kocha wao yule eti kocha nikimwangalia vizuri vizuri hivi kama anafanana na Babu Onyango hivi. Labda macho yangu yule mchezaji wa watoto wa Mudi yule.
Nani wewe?
Yule msajili majuzi wanasema striker lao yule kutoka Ivory Coast. Nikimwangalia vizuri vizuri hivi, yani kama macho yangu ya nyama hayafanyi kazi vizuri au yanaona vizuri zaidi, mimi naona anafanana na Babu Onyango. Unajua kuna msemo hapa unasema kwamba wanakwambia ukitaka kuangalia season part 1 basi malizia na part 2. Sasa imetoka season part 1 ambao ni Onyango ambaye yupo Singida. Sasa hivi amekuja Babu Onyango part 2 ambao amemsajili juzi. Sasa nikimwangalia yule ni Babu Onyango mtupu. Labda utofauti utakuwa ni Babu Onyango aliyochangamka. Na utofauti utakuwa Babu Onyango yule aliyotoka kipindi kile cha watoto wa Mudi ambaye yupo Singida. Yule alikuwa ni beki, ila utofauti wa sasa hivi watoto wa Mudi wameamua kulikava sasa, wameamua kuleta Babu Onyango ambao ni striker. Unaona watoto wa Mudi walivyobadilika hapo. Kwa hiyo wametuletea Babu Onyango ambao ni striker, kuachana na Babu Onyango aliyopita ambaye alikuwa ni beki. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa nikiwaangalia vizuri vizuri, haya yote wanajaribu kupambana na sisi, tunapotia maguu sisi nao wametia maguu. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi